Kwa mategemeo yangu mimi tunaona tunaua 5-0.
Ata nani?
5.
5. Na tarehe 8 mtani wako je?
Ah, huyo ndo analala kabisa yani.
Kweli? Ya kweli hayo dada?
Achomoi.
Hebu tuambie furaha yako ya leo ikoje?
Yaani furaha yangu leo ielezeke. Yaani mpaka nashindwa kuongea yani pakupo na furaha. Yaani hiyo tarehe 8 huyo Yanga sio ongee nini huko.
Kweli? Na wewe unatuambia nini? Sogea hapa, sogea hapa. Tarehe 8 unawaambia nini mtani wako?
Mtani asubiri tu kula.
Kweli?
Eh.
Atakuwa sogea hapa gari. Atakufa goli ngapi?
7.
7.
7.
Kweli? Asante, shukrani sana.
Asante.
Wewe ni aje?
Fresh sasa.
Kama kawaida.
Hamna kawa.
Hebu tuambie goli ngapi atakufa mtani?
Lini hiyo?
Tarehe 8.
Tarehe 8 wale jamaa wanakufa goli 5.
5.
Goli 5 kama kawaida.
Kabisa kaka.
Nakwambia.
Okay, baada ya kuiona Simba kupitia kipindi kigumu msimu uliopita, leo hii unataka kuiona Simba ikiwa kwenye hali gani?
Ndio. Kwanza Simba itakuwa kwenye hali mzuri na naamini usajili wetu uko vizuri, hauna shida na tunapata makombe msimu huu. Kombe msimu huu lazima unakuja kwetu sisi Msimbazi. Hakuna mtu tena kutuzidi sasa hivi.
Mtani wako anakusubiri lakini.
Mtani wetu ni kawaida kabisa kwa sababu amechukua wazee wetu na hatuna shida nao mtani wetu. Tunakuja kumpiga hapa hapa kwa Mkapa. Goli 8 anakula hapa.
Goli 8.
Kwa usajili wetu sasa hivi. Hatuna shida kabisa mzee wangu.
Sio hata kuongezea tena
Hana uwezo wa kutuongezea, tuna watu mzee, tuna watu ambaye tukikaa nao pale wanakuja wanapiga kazi kweli kweli. Nitakwambia.
Kwa hiyo tutegemee hiki kikosi kitachukua ubingwa msimu huu.
Yaani sio tutegemee. Kikosi hiki hapa tunachukua ubingwa msimu huu mpaka msimu unayokuja. Tuna misimu mitatu tunafululiza ubingwa. Hayupo mtu akutuzoea.
Na mpo shirikisho, tutegemee kuona mtachukua ubingwa.
Shirikisho tunachukua ubingwa bila wasiwasi kwa usajili wetu uliokuwa sasa hivi hii. Tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri wenye kuweza kufanya kazi nzuri. Na sasa hivi ndio maana hata bosi wenyewe kajitoa, kaingia mwenyewe front kabisa, kachukua vitu vyenye uhakika, sio vya kubahatisha. Tuna usajili wa vijana wenye kujua mpira, sio kuchezea, kujua mpira, kucheza mpira. Vijana tupu hao brother. Ndio.
Unawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi walioko mikoani?
Naambia mashabiki wa Simba wasiwe na wasiwasi, watulize moyo, wasiwe na pressure. Ubingwa upo Msimbazi msimu huu. Hayupo mtu wa kutuzuia. Ubingwa upo Msimbazi, hayupo mtu wa kutuzuia.
Shukrani sana kwa time yako.
Hamna shida, na mimi nashukuru sana mwandishi. Hamna shida.